Kingine tena, kama labda tunatumikana nani, tunatumika kwa serikalini, nikiongelea ile problem ya MP waliogombana na Nairobi, ndio kwenye parliament, ama nikiongelea mambo mengine, nitaongelea mifano tofauti, ndio kama tunaongelea mambo parliament ama mambo, nikikwambia sawa, in my opinion nafikiria ingelikuwa hivi na hivi, mambo kama tungekubaliana labda tuseme, let me pay example kwa yale mambo nani ya mkopo na kutokopa. Ndio tumekubaliana, unaonaje tukope tusikope ama inakuaje? Unaonaje labda iwe hivyo, na mwingine mpya anaongea hivyo na wengine wanaongea hivyo. Sasa walio wengi watasema no, wengine tutasema yes. Baadaye inakuja nani mmoja sasa baadaye asem kusudi, mmoja yani shetani anaenda na muingia yemo, ama wengine shetani anaenda na waingia yemo, anaenda anasema okay, wacha nimupige kofi nimumwage jicho, njoo ata nani ata agree on me, ama mimi ni president, mimi ni bosi, wewe ni mtu wa chini, we huje nini na nini, ikabidi ukubali maneno yangu, ikabidi nini na nini, mambo kama stop kuji nani kujiona hey, mimi ni boy, mimi president, mimi nini nini nini, ikabidi ukubali mambo yangu wewe, ikabidi nini na nini. Stop, kaa chini, jishushe down, calm down, see, listen to each person opinion, try to solve the problem, in the peaceful without harming one another. Try to nani, parce que ku get you know, try to get the final decision, ndiyo, bila kuoneana mwingine vibaya, mambo kama hayo. Si kwamba se nani ukimpiga mwenzako, ukimvunja jicho, asenjo probleme ama nani opinion zenu zenye mlikuwa mnaongelea mparliament ase njo zita nani njo zitasolve. Ase kumuumiza mwenzako ama kusema kumtendea vibaya, mseme okay, kesho sitakubali uwe president, nitahakikisha nikutendee vibaya usichaguliwe, ama we toka sikutaki ni, no, stop it. Kumtendea mtu mwingine vibaya ama kuinjure one another mpaka mnamwagana macho ama kunani kutry kutaka kumuuisha yule mtu, stop. Hivyo si ndivyo vitakavyo solve nani problem. Ni sawa sawa nani, let me say example, nani mume kuna wanaume waga ni wabaya na kuna wanaume wazuri na kuna wanawake pia wazuri na wengine wabaya. Kwa hiyo kila kitu kina bad and good, you see it. Sasa mume anaenda, mfano labda mke amemkosea, si ndio? Mume baadaye na nani, mke ana try to say, mume wangu naomba unisamehe kabisa, naomba unisamehe ni nani nilikosea, mambo kama hayo. Sasa mume anaenda anampiga mke, anaenda anampiga mpaka vinaamua kunani yani mpaka anamuumiza. Saa zingine wengi mimba zinatoka emo, wengine wanakuwa injured, wana injured nani, yani wana macho yanakuwa injured, wanawamwaga macho, wengine wanawapiga mpaka wanakuwa walemavu, wengine wanapigana visu, mipanga, nini, risasi ama mambo mengi, ni mambo mengi mlishayaona. Ndiyo, asa akimuumiza ndio mke atasikia, sasa ndio atastope kutenda makosa. Hapana, hapana. Kutuma mke wako aache kutenda makosa sio kumupiga, sio kumuumiza. No, that's not. Ukimupiga, ukimuumiza, vitaenda kuleta more problem. Sasa vile wale wa MP waligombana wakaumizana, uliona jinsi yule mwingine alimwaga jicho mwingine, uliona jinsi alienda up in the hospital all this. Kwa hiyo kumpiga mtu sio solution ya kusolve problem ama kutuma mtu akukubali unayoyaongea. Unasikia? It is not solution. Ukimpiga mtu ama ukimtendea vibaya, unajiletea more problems, even problem ambazo ulikuwa hutarajii, ulikuwa huja, how can I say so you can understand me? Even more problem ambazo hutaki, ulikuwa huzitaki zihappen, zitakuja kuhappen, utakuja kuziona, utakuja kuziona. Even more danger, even saa zingine unaweza kufungwa jela milele ama ukanani ukanyongwa, even it depends ni matatizo gani, yani makosa gani umefanya. Na sasa haya yote unayahitaji? Hapana, mimi haya yote sitaki. Kwa hiyo ndio maana nawaambia try to fix things in the peacefully. Hapana kuharm one another, hapana kupunch one another, hapana kunani kuumiza mwingine, hapana kuangry on one another. Sawa, kama vimewashinda kusolve Achia bosi yeye ndio akasolve, ama we ukiwa ni mke, viweke pembeni, weka pembeni huko, naendelea kupendaneni, pendaneni, endelea na mambo yenu, viweke pale. Mungu atakapokuwa na try kusolve hiyo probleme, na nyinyi mtry kusolve sometimes, lakini msi angry one another, usiweke moyoni, usi try kulove, kustope kulove mwenzako hasa ni kwa sababu nini na nini. We endelea tu na upendo wenu, endelea basi. Wakati mambo yakisha tulia, moyo ikisha tulia na nini, next time mkishafika mahali pengine njo yawezekana mmoja kaja kajirudia, akakuomba msamaha, samahani nilikosea hivi, naomba nisamee, mambo kama hayo. Kwa hiyo try kumpa mtu time ya endapo vitu viliwashinda kuna nini kusolve, try kumpa mtu time I think ili aje aone, aje yawezekana akajiona yeye ndio alikuwa mwenye makosa, ama yawezekana mtu mwingine akajiona yeye ndio alikuwa right. Kwa hiyo try to kumpa mtu time aende akafikirie, baadaye mtasikia mnakuja kwa pamoja, mmoja anakuambia kwa kweli nilikosea, ilikuwa hivi na hivi, tungelifanya hivi, mambo mnaenda mnayasolve kwa bila kuumizana, bila kutendeana vibaya, paske mambo hayo si kwamba se huyu mtu kwa kuwa ameniumiza, ikabidi na mimi nimuumize, nimuue, mambo kama hayo. Inatokana ni probleme gani huyo mtu amekutendea. Kama amekuua, kama mfano labda amekuua ama ameua mtoto wako, jua ikabidi nani umpeleke polisi, polisi ndio itabisolve, ama bosi wenu ndio atafanyeje, atabisolve. Kwa hiyo saa zingine kujichukulia nani, yani sheria mikononi, saa zingine no good, ndio vitaweza kuletea even more problem, even more. Kwa hiyo saa zingine not right, ndio. Kwa hiyo probleme hazisolviwe kwa kunani kupigana one another, kuinjured one another, se kukomesha mwingine ama kumuona vibaya ama kumfanya nini, mambo kama hayo, no, hapana, si ndivyo ilivyo. Sijui kama mnanisikiliza. Ndiyo. Kitu kingine, ukizidi endelea kukumbuka the past, ukiitia moyoni, unaweza ukaumwa, vinaweza kukuletea magonjwa ama kusababishia shida zingine, na probleme zingine bila mimi kuziongea, na inaweza saa zingine inaweza ikaleta shida. Kwa hiyo try ku forget the past, endelea na mambo mapya. Ndiyo. Hapana kuumizana umizana, hapana kuoneana vibaya, hapana wewe ni mtu mbaya kwa kuwa umeongea opinion yako, wewe ni mtu si wewe sikupendi, wewe sijui uko hivi na hivi, wewe umefanya nini. Try to stop it. Ninacho try kusema ni nini? Try to solve problems kwa amani, bila kuumizana, bila kutendeana vibaya, bila kusema se we nitakukomesha nini na nini, hapana kukomesha mwingine, kama try to kumpa time mtu mwingine ajifikiria je, mpaka pale atakapo Mungu yawezekana kaja ndani yake aka nani kaona kwamba labda wewe ndio ulikuwa mwenye makosa hivi na hivi, kwa hiyo Mungu akamgusa akanani akasema kwa kweli mimi ndio nilikuwa mwenye makosa hivi na hivi, kwa hiyo probleme mkazifanyeje? Kwa hiyo probleme mkazisolve, yani ndiyo.